Naomba mnisaidie hili ngazi ya serikali dola. Kuna swala la gorogoro. Tunapozungumza hayo yote mwisho ni gorogoro, kwa sababu gorogoro inakuja wakati tumbaku imeisha ivisha, limeandaliwa tayari kwenda sokoni. Sasa gorogoro wanapokuja na hela zao, wengine wanakuwa wametoka nje ya kijiji chako. Kwa mfano mimi msimu uliopita nimepiga sana simu hapa wilayani kuomba msaada wale watu wakamatwe, kwa sababu waga ni watu matajiri, wana hela zao, wanakuja na gari wanasimamisha, na kibaya zaidi wanasimamisha wateja wakulima wakati wanapeleka tumbaku stooni kuuza kwenye kampuni, wananunulia barabarani. Sasa tunapoomba kwenye dola watusaidie, tunashindwa. Ukienda kwa mtendaji wa kijiji hakupi msaada, wakata hakupi msaada, kituo cha polisi hawatupi msaada, tunapiga simu wilayani tunashindwa. Sasa nilikuwa naomba kupitia kwenye mkutano huu, kikao hiki, mtuambie ni nani anawajibika kwenye kukamata wale watu wanaohusika na dola, ili tunoti tuondoke nalo. Pia unapohitaji msaada huupati.
Kwamba nani anakamatia wanaotorosha gorogoro. Kwanza, mhusika wa kwanza ni mwananchi mwenyewe, lakini yeye ndio anajua huyu gorogoro ametoka wapi na kwa nini yuko pale. Yeye anachokifanya pale, kunakuwa na mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, lakini na polisi jamii. Wanapotoa taarifa mapema, atamtaarifu mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata na polisi jamii walioko pale, watamhoji kwa nini anunua tumbaku, na tumbaku ni kinyume cha taratibu, yananunua makampuni yaliyoidhinishwa kisheria. Na baada ya hapo taarifa zitatolewa wilayani, taratibu za kisheria zinaendelea. Kwa hiyo mtu wa kwanza ni mwananchi mwenyewe, kwa maana mkulima, lakini vyama vya msingi vyenyewe ambapo tumbako inatoka, wanamwambia bwana, huruhusi kutoka hapa. Kwa hiyo wanatoa taarifa kwa mtendaji kata, kwa polisi jamii, anawekwa chini ya ulinzi, hatua zinaendelea.
Cha kwanza, sisi kama jeshi la polisi hatutumii jeshi kama eneo la mapatano. Hilo la kwanza la msingi. Msimu uliopita imejitokeza incidents, wanafanya kazi vizuri, wanamfikisha mbele ya geti la kituo, unafanya taratibu za kisheria, ile shauri lifunguliwe kesi, tulikwisha patana. Hatutaki hiyo, hatu entertain kabisa, hatufanyi biashara pale. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambacho kinatupa shida, sisi tunashughulika na masuala ya jinai. Kwa hiyo ni lazima iwepo sheria iliyovunjwa ili tuweze kuingia pale katikati. Na sasa hivi mnajua kuna swala la kijinai. Nikikukamata pasipo kuzingatia sheria iliyovunjwa, yule ambaye nimemkamata anaweza kunichukulia nini? Hatua za kisheria. Sasa nini tunalaka na nini kilituletea sisi shida ya wakati mwingine kurudi nyuma? Tunafungua kama hivi, kama ambavyo siku ile tuliitwa pale nafikiri Ngalawani tukafungua ununuzi. Baada ya hapo ile bondi inapotea. Hizi sheria za ushirika mwananchi sisi pale hatuna. Tutamtegemea afisa ushirika, tutamtegemea mtu wa bodi, hii bodi ya tumbaku. Sasa availability yenu ikiwa kubwa, huu kakasi utatoka. Majuzi hapa tulikuwa na afisa biashara, tukamkamata mtu mmoja wa jimi anafanya vurugu zake. Nilimwambia tunipe kifungu cha nini? Cha sheria kwenye council. Akaleta. Tukafanyia kazi, wakatoa control number, ikalipwa pesa. That's what we need. Kwamba ninyi watu wa bodi, mtu wa ushirika, msirudi nyuma. Njooni ili likitokea bana kavunja sheria namba fulani. Sasa kila AMCOS ikiwa natupigia simu zile, kwa kweli ni sheria ndogo ndogo. Aliyewasajili nani? Ni aidha afisa ushirika au mtu wa bodi. Tafsiri ya sheria hatufanyi sisi, mtatusaidia nyie. Hii AMCOS imetendewa jambo fulani.
Kwa mujibu wa hichi kilichotokea, hii AMCOS ni halali, imesajiliwa kwa sheria hizi na hizi na hizi. Kwa hiyo huyu mkulima amevunja kipengele fulani, tunamshtaki nacho. Sasa hiyo kwa kweli opportunity ya mtupi. Mengine ambayo